Bwana ametuita shambani tukayavune mazao yake yaliyokwisha komaa na kuiva, tukayalete ghalani mwake.
Kinachoshangaza ni ya kuwa wavunaji ni wachache sana. Bwana anawaita watu wake wavune mazao haraka. Bwana anawaita watu wake wavune mazao haraka. Tuondokeni watu wa Mungu tukaihubiri Injili, dunia yote itiwe nuru, ndipo Mwokozi atakuja. Tuondokeni watu wa Mungu tukaihubiri Injili, dunia yote itiwe nuru, ndipo Mwokozi atakuja.
Basi enendeni ulimwenguni mkatangaze habari njema. Atakaye amini na kubatizwa ndiye atakayeokolewa.
Watenda kazi wengi wamelala, wamesahau wajibu wao. Bwana anatuita sisi sote tuingie shambani mwake. Bwana anatuita sisi sote tuingie shambani mwake. Tuondokeni watu wa Mungu tukaihubiri Injili, dunia yote itiwe nuru, ndipo Mwokozi atakuja. Tuondokeni watu wa Mungu tukaihubiri Injili, dunia yote itiwe nuru, ndipo Mwokozi atakuja.
Enyi watenda kazi wa Bwana, tuna kazi kubwa ya kufanya, kuipeleka injili ya Mwokozi kwa kila kiumbe duniani.
Watu wengi bado wamo gizani, wanahitaji habari njema. Twende tuwalete wote nuruni, wakafurahi na Mwokozi. Twende tuwalete wote nuruni, wakafurahi na Mwokozi. Tuondokeni watu wa Mungu, tukaihubiri Injili, dunia yote itiwe nuru, ndipo Mwokozi atakuja. Tuondokeni watu wa Mungu, tukaihubiri Injili, dunia yote itiwe nuru, ndipo Mwokozi atakuja. Tuondokeni watu wa Mungu, tukaihubiri Injili, dunia yote itiwe nuru, ndipo Mwokozi atakuja.